Furaha ni kitendo ambacho kwamba hungia ndani ya moyo wakati mtu ahisipo saada ilizopatikana, uzuri ulizopatikana, pato lilizopatikana, furaha ilizopatikana. Ikiwa kitu kama hiki kimeingia ndani ya moyo na mtu amekifahamu kitu kama hiki, amefahamu hizi ni zema, hizi ni yao, hapo huwa ni i'tiraf, na ikizidi huwa ni hamdu, na ikizidi huwa ni shukrani. Lakini zidipo daraja zikawa zile kuyua kule shuuri ya kuwa hizi ni fadhili na hizi ni rehma na hili ni pato, ikazidi mpaka ikafunika nafsi ya binadamu, kawa haoni kitu chochote ila huona lile ambalo kwamba lilioko mbele yake, mpaka ikagharibu ile hawasi zake. Hapo ndio huamkuliwa ni furaha. Na wakati wa furaha mtu halaumiwi, ainua sauti, piga mayowe, atezao, atowao, somao, fanyao ibada, afungao, atendao zema, afanyao zuhdi, zote huwa wakikamilisha furaha.
اللهم صل وسلم عليه.
Baadhi ya masahaba kwa furaha zao walikikithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya masahaba kwa furaha zao walikuwa hawawezi kuondoka kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati wakitizie mbele zake. Baadhi ya masahaba kwa furaha zao walikiteza kateza ngoma mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Jaafar At-Tayyar ambao kwa mlizotaja na Sayyid Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ashbahata khalqi wa khuluqi, wewe umefanana umbo na umbo langu na tabia zangu. Basi aliinuka akateza kwa umoya yao, akawairusha rusha, akawahuteza mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صلوا على حبيبكم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Kwa sababu hiyo kilma cha furaha ni kilma cha fasiriwa na tabia ya binadamu, yani kimizidi tabia ya mantiki ya lugha, hakiwezi kufasiriwa na lugha wala muujami wala kawamisi haziwezi kufasiri furaha. Furaha fasirio ni nafsi ya binadamu, lolote ulifanyalo kwa ajili wewe ni furaha, maadamu uko katika mipaka ile ambayo kwamba itakanwao huyavuka ile mipaka hiyo, huamkuliwa furaha, na hapo huamkuliwa wewe umetimiza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل وسلم عليه.
Na ule ule maadamu sisi tumeamrishwa tufurahi bifadlillahi wa birahmatihi, na fadlillahi na rahma yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia tukiamrishwa sisi tufurahi kwa mti, huwa tumeamrishwa tufurahi kwa tunda. Mtu akipenda mti hupenda na tundale, Waswahili ndio wanenao. Yeo sisi tukiwa hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yetu ya hisia na kunena namna hii, kuna wamuonao kwa macho yao ya maanawia. Ikiwa hatukumuona kwa macho yetu ya hisia, lakini tumewaona wale ambao kwamba sisi tuweza kuweka sura min suwari rasuli sallallahu alaihi wasallam, tuweza kuweka sura katika sura za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nao ni hawa watukufu wetu, wanazuoni wetu, ulama zetu, ambao ni mu'taqadati wetu, ambao kwamba sisi ni atbai zao, na tunafurahi sana sisi kuwa tuna Alhabib ambao kwamba hawati kuhudhuria katika hafalati zetu na katika hadhara zetu. Siku zote sisi tufurahi kwa ajili yetu, kwa ajili yake. Siku zote tuhudhuria hadhara yake, siku zote tuhudhuria nyumbani kwake. Na kunena yao, ikiwa wahudhuria wachache huwatosheza na wengi, sababu ile maudhui alquwa alkahrabaiya huwa ni mahali patoto, ni kiswichi kimoya tu kikifunguliwa huwasha taa zote. Basi na mtu mmoja tu akihudhuria Mbeza ule mtu ambao kwamba ni mtukufu kwa moyo ulio ni safi, basi ile amdadi zake huwaenea watu wote. Kwa sababu hiyo ni wajibu tufurahike na watu wema, tufurahike na watu watukufu. Na yeo tuna furaha kwa kuwa sisi tuketizie mbele zake na tushuhudilia uso wake na tumshuhudilia huko katika hafla yetu. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asizikate furaha zetu hapa ulimwenguni, ziendelee mpaka akhira, mpaka tusikilie katika maq'adi sidqin inda maliki muqtadir.
تبرك بكلمة عندك، كلمة نصيحة كلمة عندك كلمة وصية، كلمة نصيحة، وصية، نصيحة دينية، كلمة واحدة، كلمة على حسب نشاطك، على حسب نشاطك.
نعم.
المجلس مجلس.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خطر لي في أثناء هذه المذاكرة وهذا المجلس قوله تعالى: يوم ندعو كل أناس بإمامهم. وذلك اليوم يوم القيامة يدعو الله كل أمة كل أناس بإمامهم الذي قلدوه واتبعوه. فالأنبياء أئمة أتباعهم، والعلماء أئمة أتباعهم، كل منهم يدعى بإمامه. وإمامنا الأعظم اللهم صل وسلم عليه هو رسول الله صلى الله عليه وسلم.
صلوا على
يوم ندعو كل أناس بإمامهم، وهو خير إمام. نحن إن شاء الله خير أمة في نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ولهذا نكون شهداء على الناس يوم القيامة، ويكون الرسول عليكم شهيدا. نكون شهداء على الناس إذا سأل الله الرسل عن تبليغهم ورسالتهم وسأل أممهم عن ذلك، فيقولون ما جاءنا من بشير ولا نذير، ويكذبون الرسل وقالوا ما بلغونا شيء. وهناك يقوم الخصام بينهم، الرسل يقولون بلغناهم يا ربنا ولكنهم كذبوا، وهل يقول لا ما جاءنا من أحد. يحتاجون إلى فصل الحكم بينهم، والحكم لا يكون إلا بشهادة، والشهادة معدومة عند الرسل في ذلك الوقت. فيقولون يا ربنا يأتوننا بشهيد على أنهم بلغونا. فيقول الأنبياء حينئذ: الشهداء هم أمة محمد، شهداء على تبليغنا إلى أممنا، إلى أمة نوح، إلى أمة إبراهيم، وإلى أمم الأنبياء كلهم. نكون نحن الأمة المحمدية شهداء عليهم. بأي شيء نشهد لهم؟ لم نحضر زمانهم، لم نعاصرهم، وقد يكون بيننا وبين أحد الأنبياء 1000 سنة أو 2000 سنة، وكيف نشهد عليهم في شيء ما حضرناه ولا رأيناه؟ فالشهادة يشهد يا ربنا أن هؤلاء الرسل الأنبياء بلغوا أممهم وأنذروهم. وشهادتنا بشهادة القرآن، بشهادة نبينا وبشهادة القرآن. قال القرآن أنهم بلغوا، فنحن نقول شهدنا بشهادة القرآن، وشهادة القرآن حق، فتقوم شهادتهم بشهادة القرآن. أما نحن فنبينا يكون شهيدا علينا. الله أكبر. اللهم أبلغه منا ما يسره، اللهم أبلغه، اجعل شهادته لنا إن شاء الله من أحسن الذخائر لنا، ويكون الرسول عليكم شهيدا، شهيدا لمن أطاع بالطاعة وبالرضا، ولمن عصى والعياذ بالله بالمعصية وبالغضب وبالعذاب. ولهذا بكى اللهم صل عليه لما طلب من أحد الصحابة أن يقرأ القرآن حتى بلغ إلى قوله تعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. بكى رسول الله، فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد من أممهم يشهدون على التبليغ، وجئنا بك يا محمد على هؤلاء شهيدا؟ ينبغي لنا أن نستعان فيما يسر قلب نبينا اللهم صل عليه، وما تحصل به الشهادة المرضية، الشهادة الحسنة لنا عند نبينا صلى الله وسلم عليه. ولا يكون ذلك إلا إذا عملنا ما يقربنا إلى الله وإلى رسوله، وتحببنا إلى الله ورسوله، وتحببنا إلى علمائنا وصلحائنا. والشهادة تكون على قدر المشهود به، وعلى قدر الشاهد، وعلى قدر المشهود. فشهادتنا، شهادة النبي لنا هي شهادة لنا بالصلاح، ولا يشهد علينا إلا إذا كنا صالحين وإذا كنا أهل للشهادة. هؤلاء الذين يعني يثقل عليهم ذكره صلى الله وسلم عليه أو الصلاة عليه، كيف يكون شهيد عليهم بأي شيء؟ لا يشهد لهم إلا بما عملوه وما فعلوه. وقد كان ذلك في يوم القيامة عندما يؤتى بأقوام إلى الحوض أو النبي اللهم صل عليه الكوثر ليشربوا منه فتذوبهم الملائكة، تسوقهم عنه. يقول هؤلاء من أمتك يريدون أن يشربوا من حوض الكوثر، فتذوبهم الملائكة. فيقول أمتي، فيقول نعم، لكنك لا تدري ماذا أحدثوا بعدك. هؤلاء الذين يثبتون الناس عن الصلاة على النبي اللهم صل عليه. يا أسفا، يا أسفا على هؤلاء. رسول الله شهيد علينا، حريص علينا وكريم بنا، وشفاعته لنا وشهادتنا لنا بسببه، ومع ذلك نحن لا نحترمه ولا نقوم بالمقام اللائق صلوات الله وسلامه عليه. فكيف هذا الإيمان المعكوس هذا؟ اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. ما معنى إلى هذه الكلمة؟ ما معنى إلى هذه الكلمة؟ وقد سمعت ما ذكروه الإخوان لنا هنا من الفرح بفضل الله وبنعمته. الله إن شاء الله يحققنا بذلك وإجمعنا على ذلك. واعلموا علم اليقين أن تمام الإيمان وكمال الإيمان وكمال القرب من الله سبحانه وتعالى إنما يكون بكمال المحبة لرسول الله ولأهل بيته ولصالح أمته ولصحابته ولصالح المؤمنين، وبغير هذا لا تنال السعادة. لو صلى وصام وصفنا وفعل ما فعل وهو مبغض لا يتقبل الله منه ذلك، بنص الأحاديث الواردة في ذلك. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأموالكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله فتربصوا. من حب رسول الله يحتاج إلى حب أصحاب رسول الله وآل رسول الله وصالحين من أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل المؤمنين كلهم. أن تحب للمؤمن ما تحب لنفسك، هذا هو كمال الإيمان وصدق علامة الإيمان. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل قلوبنا معمورة بحبه صلى الله عليه وسلم، معمورة بذكره، معمورة باتباعه، معمورة بتصور فضائله وشمائله صلوات الله وسلامه عليه. هذا هو واجب كل مسلم، وهذا ما جرى على لساني في هذا الوقت، والأخ يعني يبين منه شيء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya tutakayosema ndiyo maneno ambayo aliotueleza Alhabib, kiongozi chetu, baraka yetu, khairi yetu, mategemeo yetu insha Allah taala. Alikuwa Said Muhammad ataka na mimi niseme kidogo, lakini alikuwa sijui niseme kitu gani, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemweta Alhabib Ahmad ampe mtumishi wake Ahmad aweze kumtumikia. Imekuwa nimepata cha kusema kwa kuyasema maneno yake, kwa sababu ya hali yangu nasiha ilikuwa sio nzuri. Alhabib hapa ametuambia subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana. Ee Mola mtukufu, Sisi hatuna elimu ila ile uliyotufundisha. Yani alimhimidi Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufahamisha kwamba elimu yoyote au maarifa yoyote ni yale aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatwambia khatarani khatir fi hadha almajlis wa huwa qawluhu ta'ala yawma nad'u kulla unasin. Katika majlisi haya yamemwilia alipotwambia katika Qur'ani tukufu tukumbuke na tuiweke mbele ya macho yetu na tuifahamu barabara siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza, siku ambayo tutawaita kila watu kutokana na viongozi wao. Siku hiyo ni siku ya Kiyama, siku ya zituko na siku ya babaiko na siku ya fadhaa na siku ya watu kudangana na kutatana. Siku hiyo kila watu wataitwa na wale maimamu wao. Mitumi akatwambia Alhabib, wao watakuwa wakifuatwa na wafuasi wao, na ulama watakuwa wakifuatwa na wafuasi wao. Yaani kila viongozi watakuwa wakiandamwa na wale waliokuwa wakiwafuata. Na sisi akatwambia insha Allah taala kiongozi chetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana wa mabwana, bora wa viumba, mtume aliyekuwa mtukufu, sayyidul khalqi wa ashrafil mursalin. Akatufahamisha madhumuni ya aya, sisi tutakuwa shuhada ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Siku hiyo ambayo kila watu watakuwa wakifufuliwa na wameitwa na wamepelekwa wakiandamwa na viongozi wao, na sisi kiongozi chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Si tu bali sisi tutakuwa ni mashahidi wa kuwashuhudia watu. Wale watu wa nyuma mashahidi wao ni sisi. Alituambia siku hiyo kutakuwa ni siku ya utesi, ni siku ya ugomvi, ni siku ya ushindani, ni siku ya mivutano. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuja kwa Mwenyezi Mungu wamwambia, ya Rabbi, sisi tumewaongoza hawa kaumu, tumewaita hawa watu katika dini, tumewafahamisha mambo ya Uislamu, tumewafahamisha mambo ya taa, tumewakataza mambo ya maasia. Na wale kaumu watasema la, majana min bashir, hawakuja mtume kwetu sisi, hatukupata mtu sisi alikuja kutuongoza, hakuna mtu alikuja kwetu kutufahamisha dini, hakuna mtu alikuja kutukataza wala kutuamrisha. Hapa itasimama kesi kubwa, ugomvi mkubwa baina ya mitume na wale kaumu zao, ummati wao. Sasa mahala kama hapa watahitajiwa mashahidi, watahitajiwa wenye kuweka ushuhuda, na mitume hawa hawana mashahidi, wao walikuwa ni wao peke yao wakati wao, lakini watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi tumetekeleza amri, tumewaita hawa watu katika dini, tumewaita katika taa, na hawa watu wawe wamekataa, wasema la, sisi hatukupata wenye kutuongoza. Hapo kutatakiwa mashahidi, sababu kesi, yani hukumu kadhia, lazima iweko na mashahidi. Hapo tutaamkuliwa sisi ummati Muhammad mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya wale mitume, mbele ya wale kaumu wote. Hapo sisi tutoe ushahidi wetu, na ushahidi wetu utatokana na mahala gani? Ushahidi wetu uko wapi? Ushahidi wetu uko katika Qur'ani. Wal Qur'anu haqu, kama sallallahu alaihi alhabibi, na Qur'ani ni ukweli mtupu. Hapo sisi tutamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi tushuhudia kwamba hawa mitume walikuwa watukufu, wamebalighisha risala, wametekeleza ujumbe, wamewaita watu katika haki, wamewaonesha njia ya sawa, wamewakataza mabaya, wamewaamrisha yaliokuwa mema, na wametekeleza kila ambalo kwamba lilikuwa ni wajibu kutekelezwa. Hawa hawatakubali.
Watasema vipi hawa watu watatushuhudia sisi na watu hawa hawakuwepo baina yetu sisi na wao maalfu ya nyaka, alfu na alfeni na yani nyaka kadha kadha imepita nyuma, umri mwingi, muda mrefu, hawa watu hawakuwepo. Tutatoa sisi ushahidi wetu kutokana na Qur'ani ambayo kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliokuwa ni ya ukweli yasiokuwa na shaka. Baada ya sisi kuwa ndio tutakuwa ni mashahidi kwa watu, wayakuna rasulu alaikum shahida. Allahu akbar.
صلوا عليه.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa na mtume atakuwa ni shahidi yuletu, ni shahidi mtume atatoa ushahidi wake kwa kila alomfuata akamwamini akampenda akaingia katika taa, na hali kadhalika atakuwa ni shahidi kwa alomkanusha na akamtukia na akamuasi. Ikiwa mtu alikuwa yeye amesimama katika taa, mtume atashuhudia yani kwamba mtu huyu amekuwa katika taa, na alikuwa katika maasia kadhalika mtume atatoa shahidi kwamba huyu alikuwa katika maasia, na shahada ya mtume mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna shahada nyingine. Wakati kama hunu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilia wakati alipofahamu kwamba yeye ndiye atakayekutoa ushahidi juu ya umma wake, alilia. Na ilikuwa ni Alhabiba tushiria kisa cha Mtume alipotaka kusomewa Qur'ani na mtu akamwambia nisomea Qur'ani. Ule sahaba alipokuwa na ni Abdullah bin Mas'ud akamsomea Mtume Qur'ani, sababu alikipenda mara nyingi Mtume kusikia Qur'ani ikisomwa kwa mtu mwingine. Huyu sahaba alipomsomea Mtume hizi aya alisoma fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haula'i shahida fabaka shahida fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alilia Mtume, yani aya mtume yule sahaba akimsomea Mtume alimwambia itakuwa hali gani siku ya Kiyama, itakuwa namna gani siku ya Kiyama? Kila umma utakapokuleta watu wenye kushuhudia, na wewe utaletwa kushuhudia ummati wako. Mtume alilia, maana atashuhudia namna gani? Alia kwa sababu ya kutupenda, alia kwa sababu ya kuogopa mimi nitakwenda kutoa ushahidi uliokuwa mbaya juu ya ummati wangu. Yani alia hajui atatoa ushahidi gani, kwa sababu ya kutupenda na kutusikitikia na mahaba makubwa aliyoweka katika moyo wake. Akatwambia basi yatupasa sana sisi, Alhabib akatwambia yatupasa sana sisi tuwe tutafanya kila mambo ambayo ni ya kumfurahisha Mtume ili atutolee ushahidi mzuri. Na akaomba dua akatwambia, Allahumma ya Rabbi, mbalighishie mtume wetu yenye kumfurahisha. E Mola, mbalighishie mtume wetu yenye kumfurahisha. E Mola, mbalighishie mtume wetu yenye kumfurahisha. Kisa akatwambia na kuna watu lazima watakuwa watolewe ushahidi mbaya. Akatwambia ya asafa, yani nasikitika sana, yani nina huzuni kubwa, nina masikitiko ya watu ambao kwamba wao wataketi wale hawampendi mtumi, wakawa watafanya vitendo za kumuudhi mtumi mpaka mtumi awe atawatolea ushahidi mbaya juu yao. Na ni watu ambao kwamba wao hawana alaka na mtumi, wafanya kila ya kupinga kutajwa mtumi, wafanya kila ya kupinga kuswaliwa mtumi, wafanya kila ya kupinga.
Ukinipigia salamu nitaletewa. Sasa tunataja Mtume na mahaba na furaha, basi wenyewe wameomba wenye majlisi tufanye ni kiamu dakika 5, tufanye salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam dakika 5 peke yake, kisha baada yake adhan tutasali. Basi baada yake tutafanya dua, baada ya adhan tutasali.
مذعنا لله.
بالتعظيم والسجود.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه.
وسلم وبارك عليه.
الأحياء والأموات الذي ذكرناهم.
Alhabib amana tusomeni kidogo tuombea dua, tusomeni Ikhlas tatu na kul a'udhu na kul a'udhu tatu zisikia hapo tumezitaja na wazee wetu wote inshallah taala, na baraka mkutano kama huu, amali kama hii ya kheri iwafurahishe wote baada ya kheri, kama mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wa Mtume na ahli bait wa Mtume na ashabi wa Mtume na wazee wetu aimatul muhtadun inshallah taala wafurahike. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم انا بفضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك الثواب بذلك واصل بركة النازلة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وأمهاتنا وأخواننا وخالاتنا وأزواجنا وأصحابنا ومحارمنا ووالدينا وكل آبائنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأسانا إليه ومن أحاط به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات وإلى أرواح من تلونا القرآن لأجلهم. افعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
باهر في الخارج.
Kabla ya adhani kwa adhini ya nje, nimekumbuka kisa kwa Amri Habib nieleze. Aliftaa Al-Hafidh bin Hajar Asqalani katika Al-Isaba alipotembelea na baadhi ya masahaba, aliwaonyesha picha sura ya al-anbiya. Yalipotoka sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule Herakli aliinuka na wale masahaba wote wakainuka kwa sura tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ikiwa Mtume sallallahu tunaye daima, waalamu anna fikum Rasulullah, leo tukisimama sisi pana makosa gani kwa mahaba? Basi ni nukta napenda kwa hapo na mtazame kusikia nje, sababu wenyewe wapenda kuadhini nje na ikama iwe ndani, pia ni katika sunna. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe baraka ya kumpenda Mtume na baraka al-Habib mashhur inshallah taala. Darasa leo ni taabu kupatikana darasa kama hili, kudirikana watu kama hawa, kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu adirikanisha watu kama hawa, bila shaka na kheri nyingi zitateremka. Hata tukafanya bidii namna gani kuwakusanya watu kama hawa hatupati, tumewapata bure, ni neema kubwa, na sishukuru neema basi hawezi kushukuru. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie.
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله،
أشهد أن لا إله إلا الله،
أشهد أشهد أن محمدا رسول.